Wanenea mataifa.
God has proven beyond doubt
Mungu amethibitisha bila shaka
that if you had some doubts, now it's proven beyond
ya kwamba iwapo ulikuwa na baadhi ya shaka, basi sasa hivi imethibitishwa kupita kiasi
that he is Elijah.
ya kwamba yeye ni Eliya.
Can we clap to the Lord Jesus?
Tupigie Bwana Yesu makofi.
The nation of Israel has been waiting for Elijah to come.
Taifa la Israeli walikuwa wakimsubiri
Wamekuwa continuous.
Eliya apate kuja.
Hebu rudia tena.
Taifa la Israeli wamekuwa wakimsubiri ya kwamba Eliya apate kuja.
Even today, they are waiting for Elijah to come to bring the Messiah.
Hata siku ya leo wangali wanamngojea Eliya apate kuja, apate kumleta Masihi.
Hallelujah.
Haleluya.
The son of David.
Mwana wa Daudi.
And God granted us the Gentile nation,
Na Mungu alitutunuku watu wa mataifa, kanisa,
the church, to receive these mega prophets,
tukapata kuwapokea hao manabii wakuu.
Elijah, the greatest prophets in the Bible,
Nabii Eliya aliye nabii mkuu kabisa kwenye Biblia, ambaye anawasilisha manabii wengine.
who represent other prophets. He is the one representing all the prophets in the Bible.
Yeye ndiye ambaye anawasilisha manabii wote kwenye Biblia.
Elijah, the dreadful prophet.
Eliya, nabii wa kutisha,
And he combined them with Moses,
na akawaunganisha na Mose, rafiki wa Mungu, kwa watu wa mataifa, na kisha
the friend of God, to the Gentile nation, and then to our own native language.
kwa lugha yetu wenyewe.
Hallelujah. Our mother tongue language.
Haleluya. Lugha yetu ya mama.
They came speaking with Kiswahili
Walikuja wakizungumza lugha ya Kiswahili kwangu na wewe, kwangu mimi na wewe,
to me and you, so that the old women in the village
ili kwamba kina mama wakongwe kwenye vijiji vya Afrika na hapa Kenya wapate kupokea huu ujumbe na wapate kuelewa.
of Africa and Kenya will receive this message and understand. So why has God brought them to us?
Hivyo basi ni kwa nini Bwana amewaleta kwetu?
This is what I want to speak to you today.
Hili ndilo ambalo nataka niwanene siku ya leo.
We started last Sunday.
Tulianza Jumapili iliyopita.
As I'm saying this, you're opening now your books.
Ninaposema haya basi sasa unafungua vitabu vyako, kwa maana leo tunaenda kuandika sana, lakini pia tutajifunza mengi.
Because today we are going to write a lot. But we are going to learn a lot. It will be deep.
Itakuwa ya vilindi.
Just be keen on this. You may be bypassed by this.
Kuwa makinifu kwa ili usije ukapitwa.
Last Sunday, and I thank God because of the visitors today.
Jumapili iliyopita, na ninashukuru Bwana sana kwa sababu ya wageni wa leo.
Today, the Lord has helped people to come. Can we clap to the Lord?
Leo hii Bwana amewasaidia watu wapate kuja. Tumpigie Bwana makofi.
Ametusaidia. Just clap to the Lord.
Ametusaidia.
Now you are clapping to the Lord, not yourself. You are clapping to Jesus.
Sasa unampigia Bwana makofi, si wewe mwenyewe. Unapigia Yesu makofi.
You are clapping to Jesus.
Unapigia Yesu makofi.
We are clapping to Jesus for allowing you to come
Tunampigia Yesu makofi kwa kukuruhusu wewe upate kuja katika nyumba ya Bwana.
in the house of the Lord. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Yes, the last Sunday,
Jumapili iliyopita tulipata kuona mada yetu ilikuwa,
we saw our topic was, ilikuwa ni nini? What was our topic? Now you are going back. Hata ukumbuki, si ndivyo?
je, mada yetu ilikuwa ni ipi?
What was our topic? The revelation of God's. I know the revelation of God's power.
Ufunuo wa nguvu za Mungu.
For those who are new, please like that title.
Kwa wale ambao ni wageni, tafadhali andika mada hiyo, ufunuo wa nguvu za Mungu.
The revelation of God's power.
Ufunuo wa nguvu za Mungu.
The revelation of God's power.
Ufunuo wa nguvu za Mungu.
And we said last Sunday,
Na tulisema Jumapili iliyopita,
when we started this topic, that God, since the creation, has been revealing himself to man
tulipoanza mada hii ya kwamba Mungu tangia uumbaji amekuwa akijifunua kwa wanadamu kwa njia tofauti.
in different ways. I want to post there.
Nataka nisimamie pale.
Since creation, since day one, when he created earth and heaven,
Tangia uumbaji, tangia siku ya kwanza alipoumba mbingu na nchi, haleluya,
hallelujah, he has been revealing himself to man, to humanity, not to man alone, but to creation.
amekuwa akijifunua kwa wanadamu, kwa wanadamu, si kwa wanadamu peke yake, bali kwa uumbaji wote.
Because at one time, he subjected the creation to frustration.
Kwa sababu kwa wakati mmoja alitiisha uumbaji kwa shida.
Hallelujah.
Haleluya.
He subjected the creations, not only man.
Aliutiisha uumbaji, si wanadamu peke yao.
Hallelujah.
Haleluya.
To frustration, to judgment, because of what we call sin.
Kwa mateso, kwa hukumu, kwa sababu ya yale ambayo tunaita dhambi.
It is because of sin the creation is suffering.
Ni kwa sababu ya dhambi ambapo uumbaji unateseka.
It is because of sin that judgment came to creation.
Ni kwa sababu ya dhambi ya kwamba hukumu ilijia uumbaji, na chanzo cha dhambi kilitoka kwa wanadamu.
And the origin of sin came from man. The creation of the We call the genealogy of Adam. Uzao.
Uzao wa Adamu.
And so, when we are talking about revelation of God's power,
Na hivyo tunapozungumza kuhusu ufunuo wa nguvu za Mungu, haleluya, tulipata kuona
hallelujah, we saw that it is God revealing himself to creations.
ya kwamba ni Mungu akijifunua kwa uumbaji.
Andika hivyo.
Andika hivyo, si kwa wanadamu peke yake,
Not man alone, but God revealing himself to what? To creations.
bali Mungu akijifunua kwa uumbaji.
Because from day one, what did he create?
Kwa maana tangia siku ya kwanza, je, aliumba nini?
What did the Lord create from day one? What was the first creation?
Je, uumbaji wa kwanza ulikuwa nini?
In the book of Genesis 1.
Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza.
Huh? What was the first creation?
Je, uumbaji wa kwanza ulikuwa nini?
Huh? Are you sure? Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise be to the name of the Lord. Since day one
Tangia siku ya kwanza ya uumbaji wake,
of his creation, God has revealed himself
Mungu amekuwa akijifunua kwa uumbaji.
to the creation. That is point number one.
Hiyo ni hoja nambari ya kwanza.
Hallelujah.
Haleluya.
How has he revealed himself to creation?
Je, amejifunuaje kwa uumbaji?
He has revealed through his works,
Amejifunua kupitia kazi zake, neno lake
his word, and his son.
na mwanawe.
Again,
Tena
the revelation of God's power has been revealed to the creation
ufunuo wa nguvu za Mungu zimefunuliwa kwa uumbaji
through his works,
kupitia kazi zake, neno lake na mwanawe.
his word, and his son. Meaning,
Kumaanisha
his strength and authority,
nguvu zake na mamlaka yake,
his strength and authority,
nguvu na mamlaka yake
and divine ability,
na ule uwezo wa kiungu
visible and invisible.
unaoonekana na usioonekana,
His strength and authority
nguvu na mamlaka yake
and his divine ability,
na uwezo wake wa kiungu
which is visible and invisible,
ambao unaonekana na usioonekana
has been known to people
umejulikana kwa watu
through those three things I've told you.
kupitia hayo mambo matatu ambayo nimewaambia.
Hallelujah.
Haleluya.
So if you're waiting for me to help you make notes, utachanganya huko. Pata a good statement. Hallelujah.
Haleluya.
So God's power, the revelation of God's power,
Hivyo basi nguvu za Mungu, ufunuo wa nguvu za Mungu
has been revealed to creations,
zimefunuliwa kwa uumbaji,
and man is part of creation
na mwanadamu ni sehemu ya uumbaji huo kupitia kazi zake, kupitia neno lake na kupitia mwanawe.
through his works, through his word, and through his son. Remember, we have only tackled two and we did not exhaust.
Kumbuka ya kwamba tumeshughulikia mbili tu na hatukumaliza.
We tackled the word of the wisdom
Tulishughulikia neno la hekima na ishara na maajabu, miujiza.
and the signs and wonder, the miracles. And now, number three, now we have added his son.
Na sasa nambari ya tatu tumeongeza mwanawe.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because when Christ came,
Kwa sababu wakati Kristo alipokuja
and he came through a manger. He was born in a manger.
na alikuja kupitia kuzaliwa kwa hori la ng'ombe, akazaliwa toka kwa mwanamke.
Born of a woman. Why was it impossible for them to believe he's God?
Kwa nini haikuwezekana kwa wao wapate kumwamini kwamba yeye ni Mungu?
Hallelujah. They never believed.
Haleluya.
They were saying this is the son of who? Of Joseph.
Walikuwa wakisema ya kwamba huyu ni mwana wa Yosefu.
So God used this son of Joseph to do miracles, signs and wonder, to preach the gospel and the word of God in the synagogue,
Hivyo basi Mungu alimtumia huyu mwana wa Yosefu kufanya miujiza, ishara na maajabu, kuhubiri Injili na neno la Mungu kwenye sinagogi,
and still they did not believe.
na ingali na bado hawakuamini.
Our major topic, our major subtopic of today, where we are heading,
Mada yetu ndogo ya siku ya leo, mahali ambapo tunaelekea, itakuwa haleluya,
it will be, hallelujah, why is God bringing this revelation at this hour?
Ni kwa nini Bwana analeta huu ufunuo katika saa hii?
Why is God revealing his mega prophets?
Ni kwa nini Bwana anawafunua manabii wake wakuu?
Why has he brought the crown of God?
Kwa nini ameleta wingu wa Mungu?
Why are the cripples walking?
Ni kwa nini viwete wanatembea?
Why are the blind eyes pop open?
Kwa nini macho ya vipofu yanazibuka na kufunguka?
Why have HIV been healed?
Kwa nini virusi vya ukimwi vimepata kuponywa?
Hallelujah.
Haleluya.
Because the nature of mankind of lacking faith.
Kwa sababu asili ya mwanadamu ya kukosa imani.
And that's why our subtopic will be,
Na ndio maana mada yetu ndogo itakuwa,
are you a believer
je, wewe ni muumini ama wewe ni mfuasi wa Kristo?
or you are a follower of Christ? That is what we want to determine today.
Hicho ndicho ambacho tunataka kutofautisha siku ya leo.
There is a difference between a believer of Christ and a follower of Christ.
Kuna utofauti kati ya muumini wa Kristo na mfuasi wa Kristo.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
So in this topic of the revelation of God's word, of God's power, this is what we are going to tackle.
Hivyo basi katika hii mada ya ufunuo wa neno la Mungu, ufunuo wa nguvu za Mungu, hiki ndicho ambacho tutashughulikia.
Number one, how has God revealed himself to the creations?
Nambari ya kwanza, je, Mungu amejifunuaje kwa uumbaji?
This is the question. Andika, how has God revealed to the creations?
Hili ni swali, andika. Je, jinsi gani Mungu amejifunua kwa uumbaji?
Hallelujah. And mankind is under creation.
Hallelujah. Na mwanadamu yuko chini ya huo uumbaji.
When you're talking about creations, you're talking about animals, the trees, the oceans, everything.
Tunapozungumzia uumbaji, tunazungumzia wanadamu, wanyama, miti na ziwa, kila kitu.
Number one, how has God revealed himself?
Nambari ya kwanza, je, Mungu amejifunuaje?
Number one, through creation itself.
Nambari ya kwanza, kupitia uumbaji wenyewe, kupitia kuumba, uumbaji, kuumba.
Creating, creating, creation, creating. Hallelujah. Do you know that God has been doing creation on every day, every minute, every second?
Haleluya. Je, wajua kwamba Mungu amekuwa akitenda uumbaji kila siku, kila saa, kila sekunde, kila dakika?
Hallelujah.
Haleluya.
For example, hallelujah, there are some children who are born today.
Kwa mfano, haleluya,
Si ni kweli?
kuna baadhi ya watoto ambao wamezaliwa siku ya leo.
There are some who have been conceived today.
Kuna baadhi yao ambao wamepata kupata ujauzito siku ya leo.
Hallelujah.
Haleluya.
If today you plant maize on the soil, hallelujah, there's part of creation happening.
Iwapo siku ya leo utapanda mahindi mchangani, haleluya, kuna sehemu ya uumbaji ambayo inatendeka.
Every hour there is creation.
Kila saa kuna uumbaji, uumbaji wa mfululizo.
A continuous creation. If you thought that creation stopped on the seventh day,
Iwapo unawazia kwamba uumbaji ulikoma katika siku ya saba, basi umekosea.
you are mistaken. It is a continuous creation.
Ni uumbaji unaoendelea.
Hallelujah.
Haleluya.
So number one, creations.
Hivyo basi nambari ya kwanza, uumbaji.
Romans chapter 1 verse 20.
Warumi sura ya kwanza mstari wa 10.
How has God revealed himself to us as a generation?
Je, Mungu amejifunuaje kwetu sisi kama kizazi?
How I wish you could help us. Oh, thank you.
Laiti gani ningetamani kwamba mtusaidie.
Hallelujah. The Bible says, don't even open yours, because today we are learning very fast.
Haleluya. Biblia inasema,
Look here.
kwa maana leo tunaenda kwa haraka kabisa.
For since the creation of the world,
Kwa maana tangu kuumbwa kwa ulimwengu,
God invisible qualities,
asili ya Mungu isiyoonekana kwa macho,
his eternal power
yaani uwezo wake wa milele na asili yake ya uungu.
and divine nature. Those are three powerful things.
Hayo ni mambo matatu yenye nguvu kabisa.
Number one, God invisible qualities.
Ya kwanza, asili ya Mungu isiyoonekana kwa macho.
Which is, can you name one?
Je, unaweza kutaja moja?
One of the qualities?
Mojawapo ya asili?
Hebu salimie jirani. Salimie. Mwambie tu asili moja, one of the qualities of God that is not seen.
Mwambie tu asili tu moja ambayo haiwezi kuonekana kwa macho.
Eh? Amesema gani? Eh? Amesema gani? Eh? Huh? Omniscient. Oh, thank you. Amesema gani? Hey. Hiyo siwezi kupea microphone useme. Amesema gani? Jirani amesema gani? Tunataka kujua Mungu. For me even I want to know God. Si ni kweli?
Hata kwangu mimi ninataka nimjue Mungu.
Yes. Eh? Gani? Love. Yeah, that is the way. Semeni hamjui. Niwaambie, si ni kweli? The invisible qualities of God. Number one,
Asili ya Mungu isiyoonekana kwa macho. Nambari ya kwanza, Biblia inasema yeye ni Mungu wa rehema.
the Bible says, he is a compassionate God. Si ni kweli? Number two,
Nambari ya pili,
Another invisible quality.
Asili nyingine isiyoonekana kwa macho.
He is a slow to anger God.
Yeye si mwepesi wa hasira.
Hallelujah.
Haleluya.
Number three,
Nambari ya tatu,
he is a forgiving God.
yeye ni Mungu anayesamehe.
Number four, loving and kindness.
Nambari ya nne, upendo na ukarimu.
Hallelujah.
Haleluya.
Those are the invisible qualities of God.
Hizo ndizo asili za Mungu zisizoonekana kwa macho.
And he says, I know I'm fast, but you can also look on your neighbor's notes,
Na anasema, ninajua kwamba naenda kwa haraka, lakini unaweza kutazama kwenye jirani yako, kwa maana nina safari ndefu kabisa ya kwenda siku ya leo, na lazima nifike tamati fulani,
because I have a long way to go today. And I must reach some destination. For since the creation of the world,
kwa maana tangia uumbaji wa ulimwengu
God's invisible qualities.
asili ya Mungu isiyoonekana kwa macho inaanzia wapi?
Where does he start? The creations.
Uumbaji.
God's invisible qualities,
Asili za Mungu zisizoonekana kwa macho, yaani uweza wake wa milele,
his eternal power. His eternal power.
uweza wake wa milele.
I don't want to go that way because I will lose you.
Sitaki niende katika hiyo njia kwa maana nitawapoteza.
Number three, the divine nature.
Nambari ya tatu, asili yake ya uungu,
Talking about the divinity of God.
akizungumzia kuhusu uungu wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
The divinity of God.
Uungu wa Mungu.
Only those three things has been clearly seen,
Mambo hayo tu matatu yameonekana wazi wazi kabisa,
being understood from what has been made,
yakipata kuelewa kutokana na yale ambayo yameumbwa, kumaanisha uumbaji,
meaning creation, so that people are without excuse.
ili kwamba watu wasiwe na vijisababu,
Hawatasema hawakuona kiwete akitembea. Because even Abraham did not have a Bible.
kwa sababu hata Abrahamu hakuwa na Biblia.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Abraham believed God.
Abrahamu alimwamini Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
He did not ask many questions.
Hakuuliza maswali mengi.
That like Gideon, at one time he said, God, if you are the one talking to me, do this.
Kama Gideoni kwa wakati mmoja alisema, Bwana, iwapo wewe ndio unayenizungumzia fanya hili.
Abraham believed God and he was credited righteous.
Abrahamu alimwamini Mungu naye akapewa uhaki.
Why?
Kwa nini?
Because he saw the way God had created things.
Kwa maana aliona jinsi ambavyo Mungu alivyokuwa ameumba vitu.
And that's why he's saying, it has been clearly seen.
Na ndio maana anasema ya kwamba imeonekana wazi wazi, haina shaka.
Haina doubt. He said clearly seen.
Anasema wazi wazi, ikionekana.
Then, look, look, look. Do you know you can see and look, lack understanding? Si ni kweli?
Je, unajua kwamba unaweza kuona bali hauna ufahamu?
It has been seen, and God has simplified it to the lower understanding of the layman.
Imepata kuonekana na Bwana ameishusha hadi kwa kiwango cha kuelewa cha chini zaidi cha mwanadamu.
Ule mwanadamu wa kawaida anaelewa
Ule mwanadamu tu wa kawaida anaelewa.
kwamba hii ni Mungu.
Anaelewa ya kwamba hili ni Mungu, hii ni kazi ya Mungu kwa uumbaji tu.
This is the work of God by just creation. Hallelujah. Hata ukiangalia mwenzako, hujaona masikio ikiwa hapa katikati, si ni kweli?
Haleluya.
Si masikio iko hapa? Bwana asifiwe. Ama ukute macho iko nyuma. Ama meno iko wapi? Iko hapa katikati. The creations of God clearly define the nature of God.
Uumbaji wa Mungu waziwazi unaonyesha asili ya Mungu,
That he is worthy to be worshipped.
ya kwamba anastahili kuabudiwa.
I don't want to go beyond that.
Sitaki nipitishe pale.
That was just number one.
Hiyo ilikuwa tu nambari ya kwanza.
Hallelujah.
Haleluya.
Let Psalms 19 verse 1.
Andika Zaburi 19 mstari wa kwanza chini ya uumbaji.
Under creation. Under creation. Psalms what? 19 verse 1. Number 1.
Zaburi 19 mstari wa kwanza.
Hallelujah.
Haleluya.
Number 2.
Nambari ya pili.
How has God revealed himself to the creations?
Je, Mungu amejifunuaje kwa uumbaji?
Number 2.
Nambari ya pili,
Through the signs and wonder, miracles and deliverance.
kupitia ishara na miujiza, kupitia ishara na maajabu, miujiza na ukombozi.
Hallelujah.
Haleluya.
Signs and wonders.
Ishara na maajabu.
Signs and wonders and miracles.
Ishara, maajabu na miujiza.
In fact, you call them mighty signs and wonders.
Hata hivyo unaweza kuziita ishara kuu kabisa na maajabu.
God revealed his power through the supernatural acts.
Mungu alifunua nguvu zake kupitia matendo yaliyo ya nguvu zaidi.
Hallelujah.
Haleluya.
Exodus chapter 9 verse 16.
Kutoka sura ya Kutoka sura ya 9 mstari wa 16.
Hii darasa ni haraka leo. Nataka ikifika saa 7:30 tumemaliza. Bwana asifiwe. I've said, number 2, how have God revealed himself to us is through signs and wonders, supernatural, mighty acts.
Nimesema nambari ya pili, jinsi ambavyo Mungu amejifunua kwetu ni kupitia ishara na maajabu yenye nguvu kabisa, matendo makuu kabisa.
Hallelujah.
Haleluya.
And you have said,
Na tumesema
he has revealed his power through his supernatural acts.
amefunua nguvu zake kupitia kazi zake zenye nguvu kabisa, matendo yake ya nguvu kabisa.
Exodus 9:16,
Kutoka sura ya 9 mstari wa 16.
Psalm 77 verse 14.
Zaburi 77 mstari wa 14.
Hallelujah.
Haleluya.
It says, you are God who perform miracles.
Anasema wewe ni Mungu utendaye miujiza,
You display your power among the people.
unaonyesha nguvu zako miongoni mwa watu.
Hallelujah.
Haleluya.
You are God who performs miracles.
Wewe ni Mungu utendaye miujiza,
You display your power among the people.
unaonyesha nguvu zako miongoni mwa watu.
I don't need to go to the scripture
Sihitaji kwenda kwenye maandiko kwa sababu katika kuta za kanisa lenu
because in the walls of your church, you can see the crowd of God that came down.
unaweza kuona wingu wa Mungu ambaye alishuka.
That is a wonder.
Hiyo ni maajabu.
That is sure with a sign, a mighty sign and wonder.
Hiyo yenyewe ni ishara kuu kabisa na maajabu ya nguvu.
God revealing himself to us and to the creations.
Mungu akijifunua kwetu na kwa uumbaji.
Remember, when he was judging men,
Kumbuka alipokuwa akiwahukumu wanadamu, alihukumu dunia
he judged the earth. Akasema ardhi itafanya nini? Itatoa nini? The soil will do what? Bring forth what? Thorns and what? Why?
ya kwamba dunia itatoa miiba na vibariti kwa sababu ya dhambi.
Because of sin of men. Si ni kweli? So God is revealing himself
Hivyo basi Mungu anajifunua
that you may not contest and debate that is he a true God?
ili kwamba usije ukapinga ya kwamba je, yeye ni kweli kweli yeye ni Mungu?
Are we still following the true way?
Je, tungali tunafuata njia ya kweli?
So for God to convince you and me, look, look, look.
Hivyo basi kwa Mungu kukushawishi wewe na mimi,
He brought the sign from heaven.
alileta ishara toka mbinguni
For 32nd time, for 32 times, heaven has opened in the mere presence of the mega prophets.
kwa mara 32. Sasa mbingu zimefunguka wazi kwa uwepo tu peke yake wa manabii wakuu sana wa Bwana, ili kuendelea kukushawishi ya kwamba hii ndiyo njia,
To continue convincing you that this is the way, this is the messenger.
huyu ndiye mjumbe.
Listen to the instructions.
Sikiza maagizo.
Hallelujah.
Haleluya.
I don't need to go back to the scripture
Sitaki nirejee kwenye maandiko kwa sababu
because we have seen the sun clapping.
tumeona jua likipiga makofi,
We have seen the pillar of the glory pointing at the servants of God.
tumeona nguzo la utukufu likikonyezea watumishi wa Mungu.
Hallelujah. We have seen the earthquakes, coronavirus.
Haleluya. Tumeona mitetemeko ya ardhi, virusi vya korona, tumeona hayo mambo
We have seen those things as a result of a prophecy.
kutokana na unabii.
Hallelujah. It was prophesied, and even some of the prophecy were given a timeline.
Haleluya. Ilitabiriwa na hata baadhi ya unabii yalipewa wakati,
And they were positioned. They were positioned at when I appeared in this, this will happen.
yaliwekezwa ya kwamba wakati ambapo itatokea, hiki ndicho kitakachotokea.
Look, look, look. It is God speaking to you, Dan.
Haleluya. Tazama, ni Mungu akinena nawe,
It is God speaking to me.
ni Mungu akinena na mimi,
He is revealing himself.
anajifunua kwetu wenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Because he wants us to know him.
Kwa sababu anataka tumjue, anataka tumjue ili tupate kumwogopa, ili tupate kumtii, ili kwamba tukamwabudu sawa.
He wants us to know him so that we may fear him. So that we may obey him. So that we may worship him light. Number 3, how has God revealed himself to us?
Nambari ya tatu, je, jinsi gani Mungu amejifunua kwetu?
Number 3, through Jesus Christ.
Nambari ya tatu, kupitia Yesu Kristo.
Through Jesus Christ.
Kupitia Yesu Kristo.
That is number 3.
Hiyo ni nambari ya tatu.
Number 3, through Jesus Christ.
Nambari ya tatu, kupitia Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
1 Corinthians 1:24.
Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 24.
1 Corinthians 1:24.
Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 24.
Hallelujah.
Haleluya.
And John 11:25-26.
Na Yohana 11 mstari wa 25 na 26.
John 11:25-26.
Yohana 11 mstari wa 25 na 26.
1 Corinthians 1:24.
Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 24.
John 11:25-26.
Yohana 11 mstari wa 25 na 26.
1 Corinthians says what?
But to those whom God has called,
Lakini kwa wale ambao Mungu amewaita,
both Jews and Greeks,
Wayahudi pia Wayunani,
Christ, the power of God
Kristo ni nguvu na hekima ya Mungu.
and the wisdom of God.
Ni nguvu na hekima ya Mungu.
Hallelujah. This scripture is just enough.
Hallelujah. Andiko hili limetosha.
Let me explain to you.
Wacha niwaelezee.
How has God revealed himself?
Je, Mungu amejifunuaje?
We know Jesus.
Tunajua Yesu.
Hallelujah. He came very plainly to and he spoke very openly.
Hallelujah. Alikuja waziwazi na kunena waziwazi kabisa.
Look here.
Tazama hapa.
He said, if you want to see, if you want to go to the Father,
Alisema iwapo unataka kwenda kwa Baba,
you must pass through. Huh? You must pass through what? Am I in the same class with you? If you must pass through, yeah? Me. Si ni kweli? Then he said, I am the way, the. Si tuseme pamoja, I am the way, the way, the. Uh-huh. Do you understand those three things?
je, unaelewa hayo mambo matatu?
If you want the way to go to God,
Iwapo unataka njia ya kumwendea Mungu, Yesu ndiye suluhisho.
Jesus is the solution. Let us clap to the Lord.
Tupige Bwana makofi.
For that alone, let us clap to him.
Kwa hilo peke yake tumpigie Bwana makofi.
Hallelujah.
Haleluya.
If you want the truth,
Iwapo unataka ukweli, haleluya.
hallelujah. If you want the truth, Jesus is the way.
Iwapo unataka ukweli, Yesu ndiye njia.
If you want life, and when he talk about life, he say about eternal life.
Iwapo unataka maisha, na anapozungumzia kuhusu uhai, anazungumzia kuhusu uzima wa milele.
If you want to live beyond this life,
Iwapo unataka kuishi kupita maisha haya ya sasa, Yesu ndiye suluhisho.
Jesus is the solution. Jesus is the way.
Yesu ndiye njia.
Hallelujah.
Haleluya.
If you find Jesus, if you receive Jesus, you have received God the Father because of the divinity.
Iwapo utampata Yesu, ukimpokea Yesu, umepokea Mungu Baba kwa sababu ya uungu.
Hallelujah.
Haleluya.
The Trinity of God.
Utatu wa Mungu.
So God has revealed himself through the Messiah.
Hivyo basi Mungu amejifunua kupitia Masihi.
There are so many scriptures, but there's no time.
Kuna maandiko mengi kabisa, lakini hakuna wakati.
Number 4.
Nambari ya 4.
Remember, we have a subtopic we are learning to.
Kumbuka tuna mada ndogo ambayo tunakimbia kwayo.
How has God revealed himself to us?
Je, jinsi gani Mungu amejifunua kwetu?
Number 4, through the cross and resurrection.
Nambari ya 4, kupitia msalaba na ufufuo.
Hallelujah.
Haleluya.
That there is hope beyond the tomb.
Ya kwamba kunalo tumaini kupita kaburi.
Hallelujah.
Haleluya.
And he said, I have said he has revealed himself through the cross and resurrection of Jesus.
Na anasema, nimesema ya kwamba amejifunua kupitia msalaba na kufufuka kwa Kristo.
Romans chapter 1 verse 16.
Warumi sura ya kwanza mstari wa 16.
Leo ni kuandika kabisa marathon. Romans 1:16
Warumi sura ya kwanza mstari wa 16
and Ephesians 1:19 to 20.
na Waefeso sura ya kwanza mstari wa 19 na 20.
Hallelujah. He has revealed himself
Haleluya. Amejifunua
through the cross and the resurrection of Jesus.
kupitia msalaba na ufufuo wa Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Romans 1:16 says,
Warumi sura ya kwanza mstari wa 16 anasema,
for I am not ashamed of the gospel,
mimi siionei haya injili ya Kristo,
because it is the power of God.
kwa maana ni uweza wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
It is the power of God that brings salvation to everyone who believes.
Ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye.
Hallelujah.
Haleluya.
First to the Jews, then to the Gentiles.
Kwanza kwa Myahudi na kwa Myunani.
Look at me. I explained that scripture.
Nitazame nielezee hilo andiko.
How has God revealed himself?
Je, Mungu amejifunuaje?
Everyone look at me.
Ni kila mtu tazame.
The power of the gospel, it is in the blood and the cross of Jesus.
Nguvu za injili ziko katika damu na msalaba wa Yesu.
Write that in the book. The power of the gospel is embedded inside the cross and the blood of Jesus.
Andika hilo kwenye kitabu ya kwamba nguvu za injili ziko ndani ya msalaba na damu ya Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
I repent for going fast, but we don't have a choice.
Ninatubu sana kwa kwenda kwa haraka, lakini hatuna chaguo.
You just need to help me now.
Unahitaji tu unisaidie sasa.
The power of the gospel is embedded on the cross and the blood of Jesus.
Nguvu za injili Zimewekezwa kwenye msalaba na damu ya Yesu.
And that's why he says, I am not ashamed of the gospel.
Na ndio maana anasema ya kwamba mimi sionei haya Injili.
In other words, I am not ashamed of the cross
Kwa maneno mengine, mimi sionei haya msalaba,
that Jesus crucified.
ya kwamba Yesu alisulubishwa.
When he was crucified, Isaiah 52 says, when men were passing there, in Isaiah 52 and Isaiah 53, the Bible says he was disfigured,
Aliposulubishwa, Isaia 52 anasema wakati wanadamu walikuwa wakipitia pale kwenye kitabu cha Isaia 52 na Isaia 53, Biblia inasema alikuwa aliharibiwa umbo, alikuwa ameharibiwa
ameharibiwa beyond human recognition.
kupita kiasi cha ufahamu.
Hallelujah.
Haleluya.
Umewahi pita mahali kuna accident na mtu amekanyangwa kichwa na gari ya moshi ama ya nini? Oh. Amekanyanga kichwa na gari, si ni kweli? Ai. Wengine hata walalagi hiyo usiku, si ni kweli? Si unaota nayo? Yeah? Sasa Yesu alibondwa beyond human recognition.
Kupita kule kutambuliwa na wanadamu.
Nobody want to be, hakuna mtu anataka ahusishwe na kitu kama hiyo. Bwana asifiwe. And that's why he say, I am not afraid.
Na ndio maana anasema ya kwamba mimi sionei haya.
I am not afraid of the gospel of the cross of Jesus.
Mimi sionei haya Injili na Injili ya Kristo.
Why?
Kwa nini?
Because it is the power of God.
Kwa sababu ni nguvu za Mungu.
The cross is the power of God.
Msalaba ndizo nguvu za Mungu.
How? How did it come?
Kwa njia gani?
Because when Jesus was crucified on the Calvary cross, crucified like this.
Kwa sababu wakati Yesu aliposulubishwa katika msalaba wa Kalvari, alisulubishwa hivi.
Hallelujah.
Haleluya.
Na akatolewa manguo.
Na akatolewa manguo, wakagawana.
Wakagawana. It is in the scripture.
Yako kwenye maandiko.
When he was crucified, the devil laughed.
Aliposulubishwa, shetani alicheka.
Alicheka sana. The devil laughed.
Alicheka sana. Shetani alicheka.
Hallelujah.
Haleluya.
Let me tell you, when you are going through a storm, but standing with Jesus, don't worry.
Wacha niwaambie, unapopitia dhoruba lakini unasimama na Yesu, usijali.
Even when the enemy is laughing at you, don't worry.
Hata wakati ambapo adui anakuchekelea, usijali.
But look at the end results.
Lakini angalia mwisho wake, matokeo yake.
Hallelujah. Because at the end of the cross,
Kwa sababu katika mwisho wa msalaba, katika mwisho wa msalaba, Biblia inasema alipokufa
at the end of the cross, the Bible says, when he died, on the third day he resurrected.
katika siku ya tatu alifufuka.
Hallelujah. And the Bible says, when he resurrected, he went down to preach, alienda kuhubiri to the prison spirits.
Haleluya. Na Biblia inasema alipofufuka alienda chini kuhubiri. Alienda kuhubiri kule chini kwa roho zilizofungwa.
Hallelujah.
Haleluya.
The one that did not receive the gospel before.
Wale ambao hawakuwa wamepokea injili hapo awali.
And the Bible says, when he came out of that place, he came out with the key.
Na Biblia inasema alipotoka mahali pale alitoka na ufunguo.
The key of victory.
Ufunguo wa ushindi.
He defeated death because on the third day, there was resurrection.
Alishinda kifo. Kwa sababu katika siku ya tatu kulikuwa na ufufuo.
Hallelujah. And the devil was defeated.
Haleluya. Na shetani alishindwa.
Angecheka nini ingine? Because alinyang'anywa mpaka ufunguo ya kifo. Si ni kweli? He took the key.
Alichukua ufunguo.
So when we are speaking about God revealing himself,
Hivyo basi tunapozungumza kuhusu Mungu kujifunua mwenyewe,
that nobody will have any excuse in the day of judgment, because there was the cross and the resurrection of Jesus.
ya kwamba kuna yeyote atakuwa na sababu yoyote katika siku ya hukumu, kwa sababu kulikuwa na msalaba na ufufuo wa Kristo.
Let us clap to Jesus.
Tupigie Yesu makofi.
Hallelujah. We are in the light place, in the light ministry,
Haleluya. Tuko katika mahali panapofaa, katika huduma inayofaa, mahali ambapo mbingu zimefunguka
where heavens are opening at the mere presence of his servants.
katika uwepo tu wa watumishi wake.
Hallelujah.
Haleluya.
We were right. Mungu wetu, Mungu wa nabii. Je, hata ukiimba hivyo, uimba na ujasiri, hata kama hauna kitu kwa mfuko. Salimia jirani. Hallelujah. Hata kama hakuna kitu kwa mfuko. Bwana asifiwe. Kwa siku mingi shetani ametutisha sana. Na tunaenda umeona ule kale kaumbwa kanaenda kameka nini hapa katikati? Kanaitwa nini? Mkia. Si ni kweli? Ebu kakute kwao. Wewe kuja kwao hata kama nikaoga. Utajua hiyo siku. Si ni kweli? Bwana asifiwe.
Don't worry what the threat the devil has been putting in your life.
Usijali kuhusiana na lile tishio ambalo shetani ameweka katika maisha yako.
Discouraging you.
Kukushusha moyo.
Every time he's preaching, hata huwezi make, hata uoni mpaka uoni venye hakuna mtu anakupenda.
Kila wakati anakuhubiria.
Eh? Hakuna mtu anakupenda hiyo church. Hata kwa familia. Ona hata hujafani, wewe peke yake ndio una shamba. Wewe peke yake ndio hata watoto wako wanasomea public. The devil keep on preaching every day.
Shetani kila siku anakuhubiria.
Anakuambia angalia tu mzee wako tu ni pombe. Yeah? Angalia tu, angalia your sister saizi wanaendesha gari. Unaona? Wewe yani he is discouraging you.
Anakushusha moyo.
Hallelujah.
Haleluya.
Kwa sababu ya nini? Ya mambo ya dunia.
Kwa sababu ya mambo ya dunia.
Bwana asifiwe. All the president of this Kenya walipokufa walibeba vitu zao. Eh?
Marais wote wa taifa hili la Kenya walipokufa, je, walibeba vitu vyao?
The rich people who died,
Watu matajiri ambao walikufa, je, walizikwa na vitu vyao?
walizikwa na vitu zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akikuhubiria hivyo mwambie, go behind me Satan.
Akikuhubiria mwambie rudi nyuma yangu ewe shetani.
Because the blood of Jesus is still flowing.
Kwa sababu damu ya Yesu ingali inatiririka.
The cross of Jesus with the blood stained on it.
Msalaba wa Yesu na damu ikiwa imo ndani mwake.
I wish you were lighting this.
Laiti gani ninatamani ungekuwa unaandika haya.
The cross of Jesus with the blood stained on it
Msalaba wa Yesu na damu ikiwepo pale ndizo nguvu za Mungu.
is the power of God. Na hujashika na hujaandika. Andika basi ndio ushike. Hallelujah. The blood, the cross of Jesus stained with the blood.
Msalaba wa Yesu ikiwa umepakwa damu,
Because the cross without the blood has no power.
kwa sababu msalaba bila damu hauna nguvu.
Haina nguvu. But ilikuwa tu ni mbao. But the cross stained with the blood of Jesus.
Lakini msalaba ukiwa na damu ya Yesu, haleluya, sio damu yeyote ile, ikiwa umepakwa damu ya Yesu ni nguvu za Mungu kwa wale ambao wanaamini.
Hallelujah. No, not any other blood. Stained with the blood of Jesus. It is the power of God to those who believe. Can you go back to that scripture?
Je, tunaweza kurejea kwa hilo andiko
As we are going to the next point.
tunapoenda kwenye hoja nyingine?
He says, I'm not ashamed of the gospel
Anasema ya kwamba mimi sionei haya injili ya Kristo, kwa maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu
because it is the power of God that brings salvation to everyone who believes.
na kwa kila aminiye, kwanza kwa Myahudi na kwa Myunani pia.
First to the Jews, then to the Gentiles. Hallelujah.
Haleluya.
Bwana asifiwe. Hatutawahi finish hii topic. Number 5.
Nambari ya 5.
How has God revealed to us?
Je, Mungu amejifunuaje kwetu?
Very fast, for those who are enjoying the gospel.
Kwa haraka kabisa kwa wale ambao wanafurahia injili.
Number 5, through the Holy Spirit.
Nambari ya 5, kupitia Roho Mtakatifu.
Through the Holy Spirit.
Kupitia Roho Mtakatifu.
Acts 1:8.
Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8.
Through the Holy Spirit, He has revealed Himself to us and to the creations.
Kupitia Roho Mtakatifu amejifunua kwetu na kwa uumbaji.
Acts chapter 1 verse 8.
Matendo sura ya 1 mstari wa 8.
Acts chapter 1 verse 8.
Matendo sura ya 1 mstari wa 8.
2 Corinthians 12:9.
Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa 9.
2 Corinthians 12:9.
Wakorintho wa pili sura ya pili sura ya 12 mstari wa 9.
Acts chapter 1 verse 8 says,
Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 9 anasema, haleluya.
Hallelujah. Look here. Bwana asifiwe. How many people are catching something?
Watu wangapi wanashika kitu?
Not understanding, catching. Thank you. He's saying, but you will receive power when the Holy Spirit come on you.
Anasema, lakini mtapokea nguvu akisha wakujia juu yenu Roho Mtakatifu,
You will be my witness in Jerusalem
nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu,
and in all Judea and Samaria
Uyahudi kote na Samaria,
and to the ends of the earth.
hadi miisho ya dunia.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
In the day of Pentecost, it was prophesied earlier before by Jesus
Katika siku ya Pentekoste ilikuwa imetabiriwa hapo kabla na Kristo ya kwamba
that I am going. I am going to the Father and your Father.
ninaenda kwa baba yangu na baba yenu.
And he said, be glad I'm going.
Na akasema ya kwamba furahini ya kwamba ninaenda.
I don't want to go there, John 14.
Sitaki kwenda pale kwenye kitabu cha Yohana 14, lakini anasema
But he says, do not leave Jerusalem until you receive the power of God.
msiondoke Yerusalemu hadi mtakapopokea nguvu za Mungu,
Until you receive the Holy Spirit.
hadi mtakapopokea Roho Mtakatifu.
Why do we have believers
Kwa Nini tunao waumini?
No, not even believers. Why do we have followers of Christ in the church and are not believers?
Kwa nini tunao wafuasi wa Kristo kanisani lakini sio waumini?
I think I just need to jump direct to that topic now.
Lakini sasa itanibidi tu niende moja kwa moja kwa hiyo mada sasa.
Hallelujah.
Haleluya.
Because, hallelujah, because they received salvation.
Kwa sababu, haleluya, kwa sababu walipokea wokovu.
By the way, hata wengine hawajui waliokoka lini. Si ni kweli? Acha niulize tu tena kwa sababu pia nitashangaa tu hapa. Nani anakumbuka ile mwaka aliokoka? Ile uliokoka kabisa ukweli. Mwaka. Mwaka. Usidanganye. Because wenye hawajainua mikono hawajaokoka, wanaokoka leo. Tunawapea date leo. Ni kweli? No, on a serious note, hakuna mtu hajazaliwa hapa. Hebu andika kwa kitabu yako ile mwaka uliokoka hapo. Nakuja kuangalia. Andika. Andika. Andika ile uliokoka kabisa. Ndio uone shida mahali inatokea, inaanza wapi? Where is the problem coming from?
Uone ili upate kuona mahali ambapo shida inapotoka.
Alafu pia uandike ile siku ulizaliwa, birthday. Najua kwanza hiyo huwezi sahau. Andika hapo. Andika. Ujue shida yako inatoka wapi. Hapo hapo hapo. And the problem is coming from there.
Shida inatoka hapo.
Hallelujah.
Haleluya.
Kama ukumbuki mwaka wa kuokoka, andika wa kuzaliwa. Are you going to, and you know, obeying is also good than offering sacrifice.
Na unajua kwamba pia kutii ni bora kuliko dhabihu.
Umeandika? Kwani unaficha? Angalia yako. Andika. Because the problem is there.
Kwa sababu shida iko pale.
You have never been born again.
Haujawahi okoka.
You have never.
Haujawahi kamwe.
Mimi nilienda mkutano wa Menengai nikarudi, nikakuta nimeokoka. Hiyo haikuwa wokovu. Ilikuwa ni wimbo. Mighty Father, today I am born again. Hiyo si wokovu. Wokovu inaanza na hatua ya kuamua kwa moyo wako kuachana na dhambi, si kuimba wimbo. The day you decide today, I have decided, nimechora laini.
Siku ambayo utasema ya kwamba siku ya leo nimeamua ya kwamba ninaichora laini.
Na nakumbuka hiyo enzi wokovu ilikuwa tamu. Bwana asifiwe. Ulikuwa wakati mimi nakumbuka siku yenye niliokoka hivi. Hivi tu niliokoka. Nilianza transformation mimi mwenyewe kabisa. Kama kuna, in fact I remember 2009.
Hata hivyo nakumbuka mwaka 2009.
Unajua niliokoka 2006, lakini ni kama ilikuwa tu ni wimbo. Lakini 2009 nikaokoka kabisa. Hata lazima uwe na hiyo allowance. Si ulikuwa unaenda mikutano alafu unarudia tabia yako ya zamani? Si ni kweli? Ile siku uliamua kuokoka na kubadilisha mpaka mavazi na mawazo na moyo, hiyo ndio siku ungeandika hapo. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hausemi amen kama kwani hujaokoka? Hallelujah. Look at me, look at me.
Nitazame.
The day I decided to be born again, I remember even the sermon.
Siku nilipoamua kuokoka, ninakumbuka hata mafundisho.
Now, Archbishop Michael ndiye alikuwa anahubiri.
Na Askofu Mkuu Michael ndiye alikuwa akihubiri.
Alikuja huko kwetu Nyahururu. By the way, kwetu ni Nyahururu. Kwetu ni huko. Lakini ni hapo mbele kidogo. Bwana asifiwe. Hallelujah. Alikuja akatutwangia injili Sunday moja. Hiyo siku ndio niliokoka kabisa. Na it was 2009. I remember very well.
Ilikuwa mwaka 2009, nakumbuka vizuri.
Hallelujah.
Haleluya.
Hiyo siku sijaiona toba kama hiyo. Sijawahi ona kwa hiyo kanisa. Bwana asifiwe. Ilibidi chochote, in fact, juu mimi nilikuwa nimeokoka, lakini venye nilikuwa navaa kidunia kabisa. Ma jeans, nilikuwa kijenzi, Gen Z mkali sana. Saizi hata majenzi walikuwa wanavaa mzuri kuliko siku hizi. Alafu sasa nilikuwa nimeokoka lakini bado niko na ka girlfriend tu, tunaongeaga nako tu. Si ni kweli? Hiyo siku nilienda nikamwandikia message nikamwambia kuanzia leo nimeokoka, tumeachana. Don't call me again. Na iliniuma. Iliniuma sana. Nilisikia uchungu lakini nikajua nimeamua. Akaanza kuniambia kwani mtu akiokoka Biblia inasema tuchukiane? Nikamwambia ndio tuchukiane. Ilikuwa mbaya.
Alafu nikatoa manguo zangu zote za majinsi na nini nikaweka kando. Nikaamua kuokoka that 2009. Lakini wimbo niliimba 2006. Niliokoka ile ya wimbo 20, lakini ile ya kuamua niliamua 2009. Na nikaambia Mungu kuanzia leo sitawahi kuwa na girlfriend. Nikaambia Mungu, unasikia? The next utanipea ni mke. Na Mungu ni mwaminifu, ndio alifanya. Pigia Yesu makofi. That is the truth. Yeah.
Huo ndio ukweli.
Lazima uamue. Wacha kukaa kwa boda. Hata sasa uko kwa gray area. Umeokoka lakini bado uko kwa dunia. Wewe hujawahi okoka na unaenda jehanamu. There are some decisions that you must make.
Kuna baadhi ya uamuzi lazima ufanye.
And that's why in this point,
Na ndio maana katika hoja hii
tuko point number ngapi? Is it 4 or 5? Number 5, God revealing himself through the Holy Spirit.
Mungu akijifunua kupitia kwa Roho Mtakatifu
He says, until you receive power in Jerusalem,
anasema hadi mtakapopokea nguvu kule Yerusalemu, msiondoke mahali pale.
don't leave that place. Why did you leave without receiving the Holy Spirit?
Kwa nini uliondoka bila kumpokea Roho Mtakatifu?
That is the problem with the church.
Hiyo ndio shida na kanisa.
Hallelujah. You left before you received the Holy Spirit.
Haleluya. Uliondoka kabla umpokee Roho Mtakatifu.
Ukaamini, uti ukaamini. Hakuna kitu kama ati ninaamini nimeokoka. Hakutaka kitu kama hiyo. Si kuamini, ni kuokoka ya ukweli. Wengine wako bado nimeamini nimeokoka. That's why they are there. They are still in sin.
Ndio maana wako tu pale, wangali kwenye dhambi.
Why was the instruction very clear? Don't leave Jerusalem until you receive? Because the Lord knew
Sababu ambayo maagizo yalikuwa wazi kabisa, msiondoke Yerusalemu hadi mpokee nguvu.
the day you step out,
Bwana alijua ya kwamba siku mtakapoondoka nje, mtakapokanyaga nje bila nguvu, bila upako, neno litawabadilisha, ulimwengu utawabadilisha, samahani, utawabadilisha.
you step out without power, without anointing, the world will convert you. The world itawabadilisha. Na wengi mlitoka nje bila roho wa Mungu, mshabadilishwa. That is the problem.
Hiyo ndio shida.
You were saved, you were strong, you were a worshiper, you were an intercessor, you were a pastor, but you went out of Jerusalem without the power of the Holy Spirit.
Uliokolewa ukawa mwenye nguvu kabisa, ukawa mwabuduo, mwombezi, ukawa mchungaji, lakini ukaondoka nje na kwenda bila Roho Mtakatifu.
Yes, you went out.
Ndio, ulienda nje ukakutana na nguvu za giza.
Ukakutana na nguvu za giza. Ukakutana na kina Atieno, wakakubadilisha. Sasa unaimba wimbo yao. That is the problem.
Hiyo ndio shida.
And God was revealing himself through the Holy Spirit.
Na Mungu alikuwa akijifunua kupitia kwa Roho Mtakatifu, kwa sababu unapopokea Roho Mtakatifu kila siku
Because when you receive the Holy Spirit, every day he will transform your life.
atayabadilisha maisha yako, atabadilisha nia zako, ataubadilisha moyo wako, atakufanya kuwa chombo kipya.
He will change your mind. He will change your heart. He will make you a new vessel. There is no limitation of the Holy Spirit.
Hakuna kizuizi kwa Roho Mtakatifu, kila wakati anaizidisha.
He always extends it. Na kila siku anakukemea. Lakini siku hizi ukemee nani? Watu hawakemewi. Ukimkemea anavuka next door. Si ni kweli? You know, sasa kama wewe huwezi kemewa na kiongozi wako kama pastor, Roho wa Mungu kukemea, si unamwasimu kwa sababu hata muone, si ni kweli? Praise be to the name of the Lord. So God has been revealing himself to this generation
Hivyo basi Bwana amekuwa akijifunua kwa hiki kizazi kupitia kwa Roho Mtakatifu.
through the Holy Spirit. Number 6, the last one.
Nambari ya 6 ambayo ni ya mwisho.
Hallelujah.
Haleluya.
Number 6, the last one.
Hoja ya 6 ambayo ni ya mwisho.
Hallelujah.
Haleluya.
Through the judgments of God.
Kupitia hukumu za Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Through the judgment.
Kupitia hukumu.
Through the judgment against sin.
Kupitia hukumu dhidi ya dhambi.
That is the right thing. Hallelujah. He has revealed himself to the generations, to the creations,
Haleluya. Amejifunua mwenyewe kwa kizazi na uumbaji
through the judgment against sin.
kupitia hukumu dhidi ya dhambi.
There are so many examples in the Bible.
Kuna mifano mingi kabisa kwenye Biblia, kuanzia Sodoma na Gomora, kizazi cha Noa.
From Sodom and Gomorrah, the generation of Noah. We know how he judged sin.
Tunajua jinsi ambavyo alihukumu dhambi na aliogopewa.
And he was feared. The Bible says, I think it's Isaiah 19, where he says, when you bring judgment, you When you bring judgment to the nations,
Biblia inasema, lakini kitabu cha Isaya 19 anaposema ya kwamba utakapoleta hukumu, Unapoleta hukumu kwa mataifa, watu hukuogopa.
people fear you. Meaning, he revealed himself to these people that I am a holy God.
Kumaanisha anajifunua kwa hao watu ya kwamba mimi ni Mungu mtakatifu na ninahukumu dhambi.
And I judge sin. Hallelujah. So when he's bringing judgment, I know I want to give you the scriptures.
Haleluya. Hivyo basi anapoleta hukumu, najua ya kwamba nataka niwape maandiko.
Hallelujah.
Haleluya.
I want to give you the scriptures.
Nataka niwape maandiko.
Nahum chapter 1 verse 3.
Kitabu cha Nahumu sura ya kwanza mstari wa 3.
Hallelujah.
Haleluya.
Nahum chapter 1 verse 3.
Nahumu sura ya kwanza mstari wa 3.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Oh, lo, lo, lo. Time is not on our side. Nahum chapter 1 verse 3.
Nahumu sura ya kwanza mstari wa 3.
Look what he says.
Tazama kile ambacho anasema.
The Lord is slow to anger.
Bwana si mwepesi wa hasira.
Remember the invisible character that we saw?
Kumbuka ile asili isiyoonekana kwa macho ya Mungu ambayo tuliona.
Thank you for those who are following this.
Asante kwa wale ambao wanafuata hii.
The Lord is slow to anger,
Bwana si mwepesi wa hasira,
but great in power.
lakini ni mwenye nguvu.
Hey, I love that scripture.
Napenda andiko hilo.
The Lord will not leave the guilty unpunished.
Bwana hata waacha walio na, anasema Bwana hata waacha kuadhibu wenye hatia.
His ways is in the whirlwind and the storm, and the crowns are the dust of his feet.
Njia yake ipo katika kisulisuli na tufani, na mawingu ni vumbi la miguu yake.
He revealed himself through judgment.
Anajifunua kupitia hukumu.
People fear God.
Watu humwogopa Mungu.
Look here.
Tazama hapa.
He says, and this is a warning to us.
Anasema, na hili ni onyo kwetu
Oh, I will repent. Wacha niende nianguke kwa dhambi. I will do what?
ya kwamba wacha niende nianguke kwa dhambi kisha nitatubu.
Even if you repent, he said, I will never leave the guilty unpunished.
Anasema ya kwamba hata kama utatubu, sitawacha wenye hatia bila kuwaadhibu.
That worries my heart so much.
Hicho ndicho ambacho kinasumbua moyo wangu sana.
Hata ukitubu, atapunguza tu punishment, lakini lazima ataweka mark.
Tukitubu.
Numbers 14:18, write it there. It is there.
Hesabu 14 mstari wa 18, andika pale.
Ataweka, lazima atachapa wewe kidogo.
Lazima atakuchapa kidogo, atakuchuna.
Atakuchuna tu. Lakini ukitubu inapungua. Na sometimes, and I postpone to the other generation. Remember in the time of David?
Na wakati mwingine alisogeza kwa kizazi kingine. Kumbuka katika wakati wa Daudi alisema,
He said, I will not punish you now, but I will punish your sons.
sitakuadhibu sasa, lakini nitawadhibu wanao.
But he had to kill the son of David.
Lakini lazima angemuua mwana wa Daudi.
When he slept with who? With Bathsheba. Si ni kweli? Hallelujah.
Haleluya.
And David was a man after God's own, but he punished him.
Na Daudi alikuwa mtu aliye na moyo kama wa Mungu, lakini Mungu alimhukumu.
In the next 15 minutes maximum.
Katika dakika 5 15 zijazo.
Are you a believer or a follower of Christ now?
Je, wewe ni muumini au mfuasi wa Kristo?
Write it down.
Andika hapo.
Only 15 minutes.
Dakika 15 tu.
Are you a believer or a follower of Christ?
Je, wewe ni muumini au mfuasi wa Kristo?
Bwana asifiwe.
Amen.
Before we go to the scripture, just that one alone.
Kabla tuende kwenye maandiko, hilo moja peke yake.
Do you know that Jesus had how many disciples? How many numbers? But before 12, how many were there in the beginning?
Kabla ya wanafunzi 12, ni wangapi walikuwa hapo awali?
Eh? There were 72.
Walikuwa wanafunzi 72.
Then after that, they dropped up to. And do you know why they dropped?
Kisha baada ya hiyo wakashuka hadi 12. Je, wajua kwa nini walishushwa hivyo?
A topic for another day.
Mada ya siku nyingine.
Si ni kweli? But after, do you know, apart from 12, he had another disciples?
Je, unajua kando na hao 12 alikuwa na wanafunzi wengine?
Like who?
Kama nani?
Huh? Uh-huh. Number 2? Joseph Arimathea. Unamkumbuka? Yeah? Si ni kweli? They were followers of Christ.
Kulikuwa na wafuasi wa Kristo.
They were
Walikuwa wafuasi wa Kristo.
not believers.
Hawakuwa waumini.
Are you a believer
Je, wewe ni muumini
or are you a follower of Christ?
au wewe ni mfuasi wa Kristo?
The book of Isaiah chapter 9 verse 1.
Kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa kwanza.
Isaiah chapter 9 verse 1. Very fast.
Isaya sura ya 9 mstari wa kwanza kwa haraka kabisa.
We are waiting on the board. Leo hata tujafungua Biblia zetu. Nje ni marathon. Hallelujah. Bwana asifiwe. Look at this.
Tazama hili.
Be king on this. Just 15 minutes, then I'm letting you go.
Dakika 15 na kisha nawaruhusu mwende.
Okay? Maximum 15 minutes. Nevertheless, there will be no more gloom
Hata hivyo hapata kuwepo huzuni.
for those who were in distress. Are we reading together with you?
Hapata kuwepo huzuni zaidi kwa wale waliokuwa katika dhiki.
Those who have been living in what? In distress.
Wale waliokuwa katika dhiki.
In the past, he humbled the land of Zebulun and the land of who?
Wakati uliopita
Naphtali.
aliidhili nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali.
That is in sema past. Nataka tuelewe, nataka tu tuelewe hii peke yake.
Hapo ni wakati uliopita.
Ni ngumu hii bado, but tunaingia ndani. In the past, he did what? He humbled the land of Zebulun and Naphtali.
Wakati uliopita aliidhili nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali.
But look at the next scripture.
Lakini angalia andiko linalofuata.
But in the future,
Lakini katika siku zijazo,
remember this Isaiah writing the manuscript of Jehovah.
kumbuka huyu ni Isaia akiandika maneno ya Yehova, unabii,
The prophecy, the things he was seeing in the future.
mambo ambayo alikuwa akiyaona, mambo yajayo.
But when you look at this, hallelujah, he says, in the past, meaning it had passed, it was beyond the time he was writing.
Lakini unapoangalia hili, haleluya, anasema hapo wakati uliopita, kumaanisha kwamba ilikuwa imekwisha pita, ilikuwa imepita wakati ambapo walikuwa wakiandika.
And then talk about the future.
Na kisha nazungumza kuhusu siku zijazo.
If you don't consider this verse, you never understand this verse.
Iwapo utakuwa makinifu kwenye ile andiko, basi utawahi lielewa.
Wacha kusoma yako, soma hii. Hallelujah.
Haleluya.
He says, but in the future,
Anasema lakini katika siku zijazo
he will honor Galilee of the nations
ataiheshimu Galilaya ya mataifa
by the way of the sea beyond the Jordan.
karibu na njia ya bahari kando ya Yordani.
That alone.
Hiyo peke yake.
He's talking about two things there.
Anazungumza kuhusu mambo mawili pale.
Number one, why did he pick Zebulun and Naphtali alone?
Nambari ya kwanza, kwa nini alichagua Zabuloni na Naftali peke yake?
That is the question that you need to ask yourself.
Hilo ni swali ambalo unapaswa ujiulize.
And do you know these are the sons of Jacob?
Na je, wajua kwamba hawa ni wana wa Yakobo?
Si ni kweli? Si ni kweli? Alikuwa na wana wangapi? 12. Unawajua wote? Do you know them? These were among them.
Hawa walikuwa miongoni mwa hao 12.
And there is a reason why they are written there.
Na kuna sababu ambayo wameandikwa pale.
Hallelujah.
Haleluya.
But he said in the future,
Lakini anasema katika siku zijazo
he will honor Galilee of the nations.
ataiheshimu Galilaya ya mataifa.
Who are these people who lived in the Galilee of the nations?
Hawa ni watu wagani ambao waliishi katika Galilaya ya mataifa?
Who are these people?
Ni watu wagani?
Eh? Some are Gentiles.
Ni watu wa mataifa.
Number two, on which particular city
Nambari ya pili, je, katika nchi,
can you identify
katika mji upi haswa, je, waweza kutambua ambapo huu nabii ulikuwa ukizungumzia?
that this prophecy was speaking about? He was speaking about Capernaum.
Alikuwa akizungumzia Kapernaumu.
Are we getting somewhere?
Je, tunaelekea mahali?
Step by step.
Hatua kwa hatua.
Si ni kweli? Step by step.
Hatua kwa hatua.
Hallelujah.
Haleluya.
He's saying,
Anasema
I don't know whether to combine the two, but when he's talking about the Galilee of the nations,
anapozungumza kuhusu Galilaya ya mataifa, ataiheshimu, ataikweza, kumaanisha
he will honor, he will exhort, meaning God will be revealed in their city.
Mungu atafunuliwa katika miji yao.
And you know why?
Na je, wajua kwa nini?
Because when you look even at the graphic, the map,
Kwa sababu unapotazama hata kwenye mchoro, kwenye map, haleluya, hawa makabila wawili walikuwa wakiishi pale.
hallelujah, these two tribes were living there, near there. That's why the Lord picked them among the 12 tribes of Israel
Ndio maana Bwana aliwachagua miongoni mwa wale kabila 12,
to represent the Jew nations. Wachilie.
wakawakilishe watu wa Wayahudi.
Hallelujah.
Haleluya.
He picked those two because they were living.
Aliwachagua hao wawili
And by the way, for the sake of confirmation,
kwa ajili tu ya ili tupate
Genesis 49:13, very fast.
kwa haraka kabisa kitabu cha Mwanzo 49.
Genesis 49:13.
Kitabu cha Mwanzo 49 mstari wa 13.
We are working toward time. Genesis 49:13 and Genesis 49:21.
Tunakimbizana na wakati.
You have written down already.
Mwanzo 49 mstari wa 13 na Mwanzo 49.
Usifungue Biblia, ni kuandika na kuangalia hapa. Look at this. Look at this.
Tazama hili.
We are reading together with you.
Tunasoma pamoja.
He says, Zebulun will live by the seashore and become a haven for ships.
Anasema
His border will extend toward Sidon. You see? Sidon.
Zabuloni ataishi pwani ya bahari na kuwa bandari za kuegesha meli, mpaka wake utapanuka kuelekea Sidoni.
Huh. Who was speaking these words?
Ni nani alikuwa akizungumza maneno hayo?
Who was this? Jacob was speaking blessings to his sons.
Yakobo alikuwa akinena baraka kwa wanawe
In the book of Genesis. Remember Genesis.
kwenye kitabu cha Mwanzo. Kumbuka ya kwamba ni kitabu cha Mwanzo.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
Can you give us 21 now? Verse 21. He says what?
Anasema kwenye mstari wa 21,
Naphtali is a doe set free that bears beautiful fawns. Do you have 22?
anasema Naftali ni kulungu jike aliyeachiwa huru, azaaye watoto wazuri.
Can you go to 21? Hallelujah. Go back to 21. He said, Naphtali is a doe set free that bears fawns, beautiful fawns. Meaning, just interpret.
Anasema Naftali ni kulungu jike aliyeachiwa huru, azaye watoto wazuri, kumaanisha
When he was being blessed by Jacob,
alipokuwa akibarikiwa na Yakobo
in the book of Genesis 49,
kwenye kitabu cha Yakobo 49,
this was the prophecy upon his life.
huu ulikuwa ni unabii juu ya maisha yake.
But if you look at it very well,
Lakini unapoitazama vyema,
they were all located to the seashore of the Sea of Galilee.
wote walikuwa katika kando ya bahari la Galilaya.
Hallelujah.
Haleluya.
And so he picked those two.
Na hivyo basi aliwachagua hao wawili.
Isaiah says that in the past they were humbled.
Isaia anasema ya kwamba hapo mwanzo walikuwa wanyenyekevu.
They were humbled. They were, no, I think there's another translation. Can you go back to Isaiah so that you can understand more? Hallelujah. Give us Isaiah.
Haleluya.
Isaiah 9:1. In the past, he humbled the land of Zebulun, the land of Zebulun, and the land of Naphtali.
Anasema hata hivyo hapa,
Just read it all.
anasema sura ya 9 mstari wa kwanza, hata hivyo hapata kuwepo huzuni zaidi kwa wale waliokuwa katika dhiki. Wakati uliopita aliidhili nchi ya Zebuluni na nchi ya Naftali.
Hallelujah.
Haleluya.
Look at me now. Why were they living in darkness?
Kwa nini walikuwa wakiishi katika giza?
Why were they humbled? Look at me. Don't even light. These people were, the inhabitants of that land.
Ule uzao wa hiyo nchi,
The inhabitants,
wakazi wa hiyo nchi, samahani,
they were non-believers.
walikuwa wasioamini.
They were non-believers.
Walikuwa wasioamini.
And those who had received faith,
Na wale ambao walikuwa wamekwisha pokea imani, haleluya,
hallelujah, because of living together with non-believers.
kwa sababu ya kuishi pamoja na wasioamini.
That's why darkness plus light is equals to what? That's why there was much darkness there.
Ndio maana giza ikiunganishwa na nuru ni sawa na giza. Ndio maana kulikuwa na giza nyingi kabisa,
And they were, because of mixing with non-believers, intermarrying with them, trading with them, because it was along the seashore, there was so much trade going on there.
kwa sababu ya kujiunganisha na wasioamini, wakioa na kuoana, wakifanya biashara na wao, kwa sababu ilikuwa kando ya bahari, kulikuwa na ile biashara iliyokuwa ikiendelea pale.
They were not able to hold
Hawakuweza kushikilia
the ancestral faith of the ancestors.
ile imani ya babu zao.
Do you understand why?
Je, unaelewa kwa nini?
Bwana asifiwe.
Amen.
Can I repeat again?
Je, naweza kurudia?
This is what the Bible is saying.
Hiki ndicho Biblia inasema.
He said, nevertheless, there will be no more groom for those who are in Distress. One by one. Just one scripture, but
Anasema hata hivyo hapata kuwa na huzuni zaidi kwa wale walio katika dhiki. Hatua kwa hatua.
one one scripture, but speaking a lot.
Andiko moja lakini linazungumzia mengi.
Even if you don't understand anything, please understand this scripture number one.
Hata kama utaelewa lolote lile, elewa andiko hili mstari wa kwanza.
Why he said there will be no more gloom?
Kwa nini anasema ya kwamba hakutakuwa na dhiki huzuni tena?
Because Christ is being born.
Kwa sababu Kristo anazaliwa
And he will come and start his mission there.
na atakuja na kuanza misheni yake pale.
Do you understand that first?
Je, umeelewa hilo kwanza?
Salimia jirani. Mwambie aache kuwa mgumu sana. Aelewe tu haraka. Si ni kweli? Bwana asifiwe. Where does he say there will be no more gloom?
Kwa nini anasema ya kwamba hakutakuwa na huzuni tena kwa wale walioko katika dhiki?
To those who are in distress. Because to us, a Savior is going to be born.
Kwa sababu kwetu sisi Mwokozi anaenda kuzaliwa.
His name is called Emmanuel.
Jina lake anaitwa Emanueli,
Meaning he will live with us.
kumaanisha ya kwamba ataishi pamoja nasi, atadumu nasi ndani yetu.
He will dwell with us. So there will be no more gloom.
Hivyo basi hakutakuwa na huzuni.
And then he says, in the past he humbled the land of Zebulun
Na kisha anasema wakati uliopita aliidhili nchi ya Zebuluni na nchi ya Naftali.
and the land of Naphtali. Leave, don't, just reach there.
Fika tu pale.
Hallelujah.
Haleluya.
Why did he humble them? Why did he humiliate them?
Kwa nini aliwaibisha?
Because of living with non-believers,
Kwa sababu kuishi na wasioamini, walioa na kuoana, walifanya biashara pamoja,
they intermarried, they traded, they danced together, they ate together.
walicheza densi na kula pamoja,
They left Jerusalem without power.
wakaondoka Yerusalemu bila nguvu
And they were converted by the non-believers.
na wakabadilishwa na wasioamini.
Usipende kukaa na kupiga story na watu ambao hawajaamini Yesu. Watakuconvert.
Watakubadilisha.
Mtaanza kuongea story moja. Wewe uliona Sifuna wewe? Venye alipokelewa huko? Mimi niliona. Mnaanza sasa kuongea hizo sasa. Salimia jirani. Don't sit down in the seat of mockers.
Usiketi chini kwenye viti vya wale wanaokejeli,
They are mocking the ministry.
wala kejeli huduma, wala mkejeli Mungu.
They are mocking God. Utahesabiwa hukumu yao na wewe.
Hukumu yao utahesabiwa pamoja nawe pia.
Are we together, blessed people?
Je, tuko pamoja watu wabarikiwa?
Hallelujah. So the land of Naphtali and Zebulun, they were the dwellers, the inhabitants.
Haleluya. Hivyo basi nchi ya Naftali na Zebuluni, wakazi walikuwa wasioamini,
They were non-believers. They intermingled with these two.
waliingiana na hawa wawili
And they compromised their faith.
na wakanajisi imani yao.
Somebody please make sure you understand this.
Mtu hakikisha kwamba umeelewa hili.
Remember, these are the sons of Jacob.
Kumbuka ya kwamba hawa ni wana wa Yakobo, wana wa agano,
The sons of the covenant. They had the promises of God.
walikuwa na ahadi za Mungu.
It doesn't matter whether you've been born again how many years.
Haijalishi umeokoka miaka mingapi,
Shetani si kijana, alikuwa mbinguni yenye wewe hujawahi fika. Anajua ni nini aliacha huko. Every day anakuwinda hivi, anakuwinda hivi kama nini. Umeiona chips ukienda pale unapewa toothpick. Sema toothpick. Eh? Si ni kweli? Si unafanya kama 1 2 wa. Si ndivyo? Si ni kweli? Oh, amkulagi chips? Ama nyinyi mnatumia nini, fork? Ah, nyinyi ni wale wa kuoga mikono na kufanya hivi. Asante, nimeelewa sasa. Bwana asifiwe. The devil is not joking.
shetani afanye mzaha.
He made these two tribes,
Alifanya kabila hawa wawili, haleluya,
hallelujah, to compromise their salvation, their belief, their faith.
wakanajisi wokovu wao, imani yao, imani yao, haleluya.
Hallelujah. But he said, don't worry anymore.
Lakini anasema usijali tena, yule ambaye anayekuja
The one who is coming, he is coming to remove the distress.
anakuja kuondoa dhiki.
Those who have been living in the land of darkness,
Wale ambao wamekuwa wakiishi katika nchi ya giza, analeta nuru ya Mungu.
he is bringing the light of God. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
But look at the last verse.
Lakini angalia mstari wa mwisho, anasema
He says, to the Galilee of the nation, he will honor, he said, but in the future, he will honor the Galilee of the nation by the way of the sea beyond the Jordan River.
lakini katika siku zijayo ataiheshimu Galilaya ya mataifa karibu na njia ya bahari kando ya Yordani.
He was speaking double prophecy
Alikuwa akizungumza unabii mara mbili
towards the children of Jacob
kwa wana wa Yakobo na kuwaelekea watu wa mataifa.
and towards the Gentile nation. He knew, look, he knew that they will reject him.
Alijua ya kwamba watamkataa.
I will say, no, he's not the Messiah.
Watasema hapana, huyo si Masihi.
But he knew when he entered Capernaum,
Lakini alijua atakapoingia Kapernaumu watampokea.
they will receive him. Next Sunday, I want us to tackle Capernaum.
Jumapili ijayo nataka tushughulikie Kapernaumu.
And that is when we'll answer our question very right.
Na hapo ndipo tunajibu swali letu vyema kabisa ya kwamba je, mimi ni muumini au mimi ni mfuasi wa Kristo?
Am I a believer or a follower of Christ? Hallelujah.
Haleluya.
Because when they were 72, when he called them,
Kwa sababu walipokuwa sabini na wawili alipowaita,
when he rebuked them about food,
alipowakemea kuhusu chakula,
that you're following me because of food you ate.
ya kwamba mumenifuata kwa sababu ya chakula mlichokula.
And number two, he said, the true food is you eating me
Na nambari ya pili alisema chakula cha kweli ni nyinyi kunila mimi na kunywa damu yangu.
and drinking my blood. Walivuka 60 siku moja, wakaenda. Akasema mtu hawezi sema tukule nyama yake. They had not received the Holy Spirit.
Hawakuwa wamempokea Roho Mtakatifu.
They had not received power.
Hawakuwa wamepokea nguvu.
Hallelujah. So next Sunday, if you're willing to come,
Hallelujah. Hivyo basi Jumapili ijayo iwapo una hiari ya kuja, tunaenda kulijibu hilo swali ya kwamba je, mimi ni muumini au mfuasi wa Kristo?
we are going to answer that question. Am I a believer or a follower of Christ? Because even in that scenario, we shall see why did Judas Iscariot betrayed Jesus?
Kwa sababu hata katika hilo tukio tutapata kuona ni kwa nini Yudasi Iskarioti alimsaliti Yesu.
Why? Hallelujah. And is it possible you are a believer?
Hallelujah. Na ya kwamba je, inawezekana kwamba wewe ni muumini na kisha kwa wakati mmoja ubadilishwe, ugeuzwe,
Look, look, look. And then at one time you are converted. You are converted
upate kugeuzwa
to be a follower. You are ulianza kuwa believer. Ulianza na kuwa a true believer of Christ.
Ulianza na kuwa muumini wa kweli wa Kristo,
Faithful, everything faithful.
mwaminifu kwa kila kitu, lakini ukageuzwa
But you were converted and you became a follower of Christ.
na ukafanyika mfuasi wa Kristo.
But the danger is this. Look, look, look.
Lakini hatari ni hii, ungali mtu yule yule, ukivaa mavazi yale yale, Hallelujah.
You are still the same person, dressing the same cloth. Hallelujah. Possessing the same name, the same title, the same church, the same job, but you are not aware
Ukiwa na jina lile lile, ile cheo kile kile, kanisa lile lile, na kazi ile ile, lakini hauna ufahamu ya kwamba wewe sio muumini, bali wewe umeshakuwa mfuasi wa Kristo.
that you are not a believer. You are just a follower of Christ. That is the dangerous place to be.
Hapo ndipo mahali pa hatari kabisa kuwa.
Better a place where you are aware.
Afadhali mahali ambapo unajua.
Unajua mimi najua sijakamilika. There's something I need to do. Kuliko mtu ambaye anafikiri bado akosa. He has no room for correction.
Hana sehemu ya kurekebishwa.
Bwana asifiwe. Then we shall see the centurion soldier. Tutaona
Kisha tutamwona akida.
the centurion soldier, the way he received the message
Akida, jinsi alivyoupokea ujumbe na akamwamini Yesu, na kisha kutokana na kuamini kwake
and he believed Jesus. And then out of his belief, there was a prophecy that was spoken by Jesus there.
kulikuwa na unabii ambao ulinenwa na Yesu pale,
That many will come from east and west.
ya kwamba wengi watatoka magharibi na mashariki.
He was speaking of a prophecy of what we see here,
Alikuwa akizungumza kuhusu unabii wa yale ambayo tunaona hapa, kuwaheshimu watu wa Galilaya, ya kwamba wengi watatoka mashariki na magharibi
honoring the people of Galilee. Many will come from east and west, and they will eat together in the table with the patriarchs of the Bible.
na watakula pamoja mezani
Wale Abraham, Isaac and Jacob. Sema patriarchs.
na wale patriarchs wa Biblia.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
You shall see that prophecy also.
Utaona huo unabii pia ya kwamba je, inawezekana
That is it possible somebody you thought he can never be born again
ya kwamba mtu ambaye uliwazia kwamba hawezi kuokoka aokoke aingie na akuache,
aokoke na aingie akuache because you became a follower of Christ,
kwa sababu ulifanyika mfuasi wa Kristo, mfuasi wa huduma.
a follower of the ministry. Tunaenda wapi Menengai? Menengai tunaenda. A cripple has, that is a follower.
Huyo ni mfuasi.
Anajua mpaka anthem, national anthem ya ministry. Anajua. Anajua kuvaa kama watu wa ministry. Anajua ibada. Anajua the Messiah is coming. Anajua mpaka the vision and the mission of the anajua. But that person is not born again.
Lakini huyo mtu hajaokoka.
Si niwaambia kuna ile wimbo na kuna ile kuamua kuokoka. Sasa wewe uko wapi hapo katikati ya hiyo? Kuna watu bado wako kwa wimbo. Ndio tu mkaona watu tupokee Yesu. Sema Bwana Yesu, tunapokea, tunarudia. Bwana Yesu siku ya leo. Hata wengine unaangaliaga hivi.
Hata mikono hawajainua, washazoea. Kwa sababu hawamaanishi. Hiyo wimbo ndio unastahili wimbo mpaka ikuconvert. Ilete transformation. Because kama if you are born again, zile vitu unafanyaga si ungekuwa ukifanya by the way, si ndivyo?
Iwapo umeokoka,
Si unaona hujaokoka? Bwana asifiwe. Do you see why you are just a follower of the ministry?
je, unaona sababu ambayo wewe ni mfuasi tu wa huduma?
That's why you can sleep when the healing service is going on.
Ndio maana unaweza kulala wakati ibada ya uponyaji inaendelea.
Hata huwezi amka. Hata hukushughulika kuweka kwa redio. Afadhali mwenye alilala akisikizaga redio alafu alikuwa tu katika the presence. Bwana asifiwe. Be careful that the devil can entice you to be a follower of the ministry of repentance.
Kuwa makinifu sana kwa sababu shetani anaweza kukufanya uwe mfuasi wa Kristo, anaweza kukudanganya.
Kukudanganya. Uko sawa? Ah, mimi niko sawa. Uko sawa? Mimi niko sawa. The devil makes you at peace. Everything is at peace.
Shetani anakufanya uwe katika amani, kila kitu iko kwa amani.
And ushafika Matthew 7:21. Si useme hiyo.
Na ushafika kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 21 ya kwamba Bwana, tulikuwa tukikuabudu, tulikuwa tukiwafutilia mbali mapepo.
Lord, we used to worship you. We used to drive out demons. To tell you the truth, I don't know you.
Aseme kuambieni kweli, si wajui.
Those were followers of Christ.
Hao walikuwa wafuasi wa Kristo.
Hallelujah. And that's why when Nicodemus comes to Jesus,
Haleluya. Na ndio maana wakati Nikodemo anapokuja kwa Yesu,
he came as a follower. He was following the gospel from outside.
alikuja kama mfuasi, alikuwa akifuata injili toka nje.
Why? He tells Jesus, I have seen your miracles.
Kwa nini? Anamwambia Yesu, nimeiona miujiza yako
And nobody can do such unless he's sent from God.
na hakuna yeyote awezaye kufanya hilo ijapokuwa tu ametumwa na Mungu.
And then Jesus realized this man is a follower,
Na kisha Yesu anagundua kwamba huyu mtu ni mfuasi lakini hajaokoka.
but he's not born again. Then he tells Nicodemus, he did not even answer him.
Kisha anamwambia Nikodemo, hata hamjibu, hakumpa jawabu la moja kwa moja.
Hakupatia direct answer. Alimgeukia akamwambia, hallelujah.
Alimgeukia akamwambia, haleluya.
Alimgeukia akamwambia hivi, if you want to see the kingdom of God, you must be born again.
Alimgeukia akamwambia, iwapo unataka kuona ufalme wa Mungu lazima uokoke, uzaliwe upya.
He was converting him to be from a follower to a believer.
Alikuwa akimbadilisha kutoka kuwa mfuasi awe muumini,
Because when you become a believer, we shall see on Sunday,
kwa sababu unapofanyika muumini, tunaona kwenye siku ya Jumapili umegeuzwa,
you are converted. You are fully converted.
umegeuzwa kikamilifu, hauogopi.
You don't fear. Hata terrorist akikuja hapa aseme yeyote ambaye hata mkana Yesu utaua, anasema mimi ndio wa kwanza. Hata nilikuwa nangojea hiyo. Nataka kwenda. Nataka kusonga nimkute Yesu. Ashakuwa converted,